Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa tulikuwa tunaamini yeye amepewa nafasi na atakuja kutusaidia. Sasa mimi nina maswali machache nataka nimchallenge ili aje hadharani atujibu. La kwanza, tutaanzia kuhusiana na swala la mikopo ya wasanii. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliona namna ambavyo wasanii wanapata shida, wasanii hawana mitaji ya kuwafanya waweze kuonyesha sanaa yao, kuendeleza sanaa yao. Ukatengenezwa mfuko ambao tunasema ni mfuko wa sanaa ambao ulikuwa uko pale BASATA. Mfuko ule kazi yake kubwa ilikuwa ni kukopesha wasanii. Wasanii wapate mikopo kwa kutumia sanaa zao walizonazo. Wasanii wapate mikopo kwa njia rahisi sana. Lakini tangu ameingia Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na Waziri Pindu Chana, ni Pindu Chana, eh? Pindu Chana, mambo yalibadilika. Ile mikopo ikahama kutoka kwenye mfuko wa sanaa ikapelekwa kwenye mabenki. Haikuwa wazo baya hata kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walienda kule wakachukua hela wakatokomewa nazo, hawakuweza kufanya nini, kurejesha. Lakini pia baadhi ya wasanii walikuwa wanataka kuchukua pesa bila kuwa na kitu rasmi cha kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo ilivyopelekwa kwenye mabenki, sorry mic imeanguka. Ilivyopelekwa kwenye mabenki, sisi tulichoamini 100% tuliamini tunapelekwa sehemu ambapo itakuwa ni rasmi kabisa na itakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kupata hiyo mikopo. Lakini kilichotokea ni kwamba bana, utaangusha mic ndugu yangu, mbona utulie kiongozi mwenye ndevu nyingi? Lakini kilichoenda kutokea kwenye mabenki hayo ni masharti magumu kupitiliza ya kumsababisha msanii aweze kupata hiyo mikopo. Na swali lingine la kujiuliza ambalo utajiuliza mimi, utajiuliza wewe. Swali la kwanza ni kwa nini we dada shuka na rubi chini. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwa nini wasanii ambao walichukua mikopo hawakurudishwa, hawajawekwa hadharani? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Na wao wanakuja kutusababishia sisi ambao hatujapata hiyo mikopo tunapata ugumu kuweza kuipata hiyo mikopo. Kinachotokea ni kwamba inaonekana wazi kuna baadhi ya wasanii ni dalili ya wazi kabisa kwamba mikopo ile waliichukua kwa kupitia migongo ya viongozi. Kwa viongozi wanashindwa kuwabananisha kwa sababu bana, ndugu yangu wewe ulinisukumiza nikachukua mkopo, kama labda tulikuja huku tukagawana mahela. Sasa inakuwa tena uje kunibananisha huku kwenye kulipa. Kwa sababu kikawaida mtu anayekopa asipolipa zinatakiwa zichukuliwe hatua tena kali. Na ikiwezekana msanii huyo atangazwe. Sio tunakaa naye kwenye mabaa anakunywa pombe na kila kitu, kumbe amechukua hela zetu kwenye mfuko, yuko anakunywa pombe. Umeelewa vizuri? Lakini hatua kali hazijachukuliwa. Sasa huko kwenye mabenki masharti yamekuwa ni magumu sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.